Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema chama ni gani? Ati mnasema chama ni gani? Na tukisema UDA, ati tukisema UDA, ati tukisema UDA, hebu nisikie kazi ni kazi tena. Bas, asanteni sana. Mimi nataka niwaahidi ya kwamba
Kenyans have made a decision that they will make decisions because they have seen how we deliver services to them. Kwa hivyo wakati ukifika, pia sisi wa Kenya tutahitaji pale tutaweka kura that that should be the decision. The will of the people will definitely be respected. Si Wakenya mungependa tukimalizana na next year 2022, BBI iliisha, lakini 2022, si unajua hiyo ilikuwa another interlude, but 2022 is coming. It's only 13 months. We should pray that we vote peacefully.
God will not agree any shortcut ya wale wanakuja kwa kuingia katikati yenu. Na ninaomba hii wakati mchungaji, this is the time mimi nimeanzisha, nataka kanisa mniunge mkono. Hii ni wakati ya kusameheana na kurudiana. Let's preach that. Hii ni wakati ya kusameheana na kurudiana. Sisemi kwa sababu ya deputy, hata sisi wenyewe kwa kisiasa na kwa kila kitu yote. Tuungane, tusameheane.
Nimefurahi kwamba ulikuwa deputy mahali, alafu sasa ukakuwa askofu. Na mimi unajua pia mimi ni deputy mahali. Sasa kwa sababu my age mate umenitangulia, basi fanya hivyo, uniombee pia, Mungu anijalie. You know that I am already accused of building churches, and I am guilty of building churches. So if you are looking for a partner to build the church or to build the headquarters, I am here.